Toka tulipoianza hii ibada, tulianza kwa sifa na kuabudu. Tumezileta sifa kwako Bwana, maana pekee unastahili kutukuzwa, maana pekee unastahili kusifiwa. Hata sasa Mungu unaketi katika kiti cha enzi, unazungukwa na maserufi wanaosema ya kwamba wewe unastahili. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo limekuwepo mbele zako katika ibada hii ya kusifu, katika ibada hii ya kukuabudu. Baba, asante kwa kuwa umetamalaki. Asante hata kwa ibada ya matoleo. Baba, wakati mwingine tena tunapokwenda kusikia neno lako ambalo ni sehemu ya wosia katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya kila siku. Baba, sema na kanisa lako, sema na kanisa lililoko hapa Yerusalemu, lakini sema na wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, sema nao Bwana. Bariki mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama sasa katika madhabahu hii, tukiamini ya kwamba umempa package kwa ajili ya kanisa lako leo. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Nimwalike kwenu Mchungaji Emmanuel Lumambo ambaye ndiyo atatulisha neno la Mungu leo. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Kwanza kuniona. Kwa hiyo hawa maana yake ni wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi nilikuwa hapa na ninashukuru kukuta watu ambao hawanijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kanisa linaongezeka. Hebu tujipigie makofi kwa ajili ya hilo. Mnaweza kuketi, kwa sababu kama ningekuta wote mnanijua, maana yake hakuna wageni ambao wamekuja, hakuna wengine ambao wameokoka, mko wenyeji wale wale. Lakini mimi niko kule Mwinyi, kanisa la Samaria, na kwa sasa tunaendelea na ujenzi, tuko tunaweka jamvi la kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu ni kubwa kubwa na jenyewe linatutia jasho. Tumeanza kuweka jamvi tangu Alhamisi, lakini hatujamaliza. Kwa hiyo kesho tutaendelea tena, yaani hata nusu bado haijaisha, na tayari tumeshatumia mifuko 250. Wakati Alex anaongea kwamba atatoa simenti kwa ajili, nikaanza kutamani kweli hiyo mifuko. Nikamnong'oneza Banio, akasema hamna, hatuwezi kuleta huko. Yaani tuko nusu, tumeshatumia mifuko 250 ya simenti. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini pia tunahitaji nguvu kazi ya watu. Kama ukijisikia kuja kutusaidia, karibu. Mnyema ninakukaribisha kesho uje. Naona rafiki yangu hapa Mnyema, hujawahi kuja, lakini ajabu mke wake ameshafika, lakini yeye Mnyema hajafika huko Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi imempendeza Mungu leo kwamba niweze kufika hapa kwa ajili ya kutoa huduma, na wakati nakuja nikajiona ni mgeni kabisa, na hasa baada ya kuingia humu kanisani, pamoja na kwamba nilikuja kwenye mabarikizi, lakini nichukue nafasi kuwapongeza. Nikiangalia madhabahu huko, kwa kweli kunavutia. Hebu tujipigie makofi kwa ajili ya hilo. Nikaanza kufikiri kwamba labda nimekwenda Dar es Salaam labda. Maana makanisa kama haya tumezoea kuyaona Dar es Salaam, yenye nani nzuri, show nzuri, madhabahu nzuri inapendeza. Na wakaniambia kwamba hii madhabahu inawezekana ikabadilishwa na yenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mazito yanakuja. Kwa hiyo tunawapongeza sana Yerusalemu kwa kutunza heshima. Na mimi kila mara waga nikija hapa nasema hapa ni jimboni. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mahali hapa. Maana mambo mengi yamekuwa yakifanyikia hapa, na Yerusalemu ndipo ambapo mambo mengi yalianzia.
Hata makanisa mengi yametokea hapa, watumishi wengi wametokea hapa, mimi nimetokea hapa, askofu wetu wa jimbo ametokea hapa. Kwa hiyo tunaposema ni jimboni, ni jimboni kweli. Na niwamegee tu siri, wakati mwingine askofu kama akipata wageni kutoka serikalini huwa tunaomba ofisi ya mchungaji Shija. Tunakuja hapo, mchungaji askofu anakaa pale, tunajifanya ndio jimboni hapa. Maana kule pembeni umpeleke kule si Rwanzari si wapi. Wataona kadini ketu ni kadogo sana. Kwa hiyo hebu jione kwamba hapa ni jimboni, sema amen. Wapende wasipende, hapa ni jimboni. Maana ndio makao makuu ambapo dini ilianzia mpaka Ulyankulu. Wale wa Ulyankulu walipokuja hapa, walipokimbia kwa mara ya kwanza, walikimbia walifikia hapa Yerusalemu, na baadaye ndio wakapelekwa kule Ulyankulu. Kwa hiyo hapa yani ni mwanzo wa makanisa mengi, na hata watu wa serikali kama wana barua huwa wanazileta hapa jimboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pengine unabii utakuja utimie pale jimboni kweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza, na leo ni siku ya nini? Sifa na muziki. Kwa hiyo nishukuru sana idara ya sifa na muziki kwa kunikaribisha, lakini pia kwa uongozi wa Yerusalemu, tawi la Yerusalemu kwa kukubali. Na mchungaji kiongozi yuko hapa na ameruhusu kwamba niweze kusoma neno la Mungu kwa ajili ya kumalizia somo letu, lakini tutamaliza jioni. Tulikuwa na somo ambalo tulikuwa tunafanya na vitendo, watu walikuwa wanaimba annotation hapa, tukaonyeshana mambo mengi, lakini hapa hatutafanya hivyo kwa sababu kuna wengine ndio mara ya kwanza kusikia mambo ya sifa na muziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwapongeze pia idara ya sifa kwa kubuni hiyo risala. Ni kweli kuna mapungufu mengi. Nilipokuja siku ile niliona kulikuwa na mapungufu mengi sana, hasa drum. Yaani kitu cha kwanza drum, yani lazima inunuliwe haraka sana. Wakati tulikuwa tuna wageni, yani mpaka nikasema hivi ni haifanani kabisa na hapo jinsi tulivyotengeneza. Sijui kama mlishaiona. Yaani kuna ngoma pale wameweka ngozi ile ya ng'ombe ndio wanapiga. Yaani wamefanya ubunifu. Nikasema yaani mnaweka ngozi ya ng'ombe kweli kwenye drum? Yerusalemu kweli ambayo tunaijua. Hii si inawezekana hata wiki ijayo mkaunganisha na harambee ambayo mnaifanya ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dramu ipatikane wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba kwa Yerusalemu inawezekana. Maana hapa tunakuja wengi, watu wanatoka Mwanza, wanatoka wapi, lakini wamekuwa wakifanya mambo makubwa. Lakini kwa kadri mlivyoboresha kanisa la hapa, hebu na vyombo tuviboreshe vifanane na Yerusalemu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua kwamba kanisa hili ni la kimataifa. Sema amen. Watu wengi watakuwa wakifika kwa ajili ya kutoa huduma ya neno la Mungu. Sasa leo tutazungumza juu ya sifa, nguvu iliyomo katika sifa. Sema nguvu iliyomo katika sifa. Yaani hata kuongea huwezi. Nguvu iliyomo katika sifa. Amen. Tumekuwa na mafundisho mengi, lakini kwa sababu ya muda nitaongea hiyo. Halafu tukimaliza, jiandae kusifu jinsi ambavyo inampasa mwanadamu kusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu iliyomo katika sifa. Kati ya madhabahu ambayo Mungu anataka umuinulie ni madhabahu ya sifa. Unavyoinua madhabahu ya sifa ndivyo Mungu anavyokuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya sifa ndiyo mlango wa mafanikio yako. Madhabahu ya sifa ndiyo njia ya kumgusa Bwana. Madhabahu ya sifa ndiyo kitu ambacho Mungu alikichagua. Na kuna maneno ya Mungu ambayo yanasema kwamba Bwana hukaa katika sifa. Sema amen. Kwa hiyo kuminulia madhabahu ya sifa Bwana, haijalishi wewe upo katika mazingira yapi, uwe katika shida, uwe katika dhiki, uwe katika majawabu yako bado hayajapatikana, lakini unapaswa kuminulia Bwana sifa katika madhabahu yake. Sema amen. Zaburi 108 tutasoma pale.
Zaburi 113 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Huinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwake aliyetasa awe mama ya watoto mwenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamkuta Mfalme Daudi anasema haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Ameanza kwa kutanguliza hilo, lakini anasema mstari wa pili, jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Na akaelezea kwamba tokea mawio, tangu zamani, jina la Bwana limekuwa likitukuzwa. Na kwa sababu ya mwandishi alikuwa akifafanua ya kwamba kitu cha kwanza mwanadamu ambacho anapaswa kukifanya ni kulisifu jina la Bwana. Kabla ya mahitaji yote, unapaswa kulisifu jina la Bwana, kumuinua Mungu wako. Halafu pale chini anasema kwamba Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu. Halafu kule chini anasema kwamba mstari wa 7 ndipo anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbi. Manake lazima umsifu kwanza Bwana, uimbe nyimbo za sifa. Halafu utakapomsifu Mungu ndipo Mungu atakapokuinua kutoka chini, kutoka mavumbi na kukupandisha maskini kutoka jaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutoa, manake anakufanikisha, anakuwezesha, lakini lazima uwe umemsifu kwanza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumsifu Mungu, usisubiri mpaka Mungu akubariki. Usisubiri kwamba mpaka Mungu ajibu mahitaji yako. Hata kama bado upo unapitia, upo katika changamoto, kitu cha kwanza ni kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako mwambie kwamba kwa nini sasa wewe umsifu Mungu? Wakati wa ibada yani wengine wanakuwa wamepiga nne, wanakuwa kama watazamaji. Wakati sifa ni jambo la kwanza ambalo amepewa mwanadamu. Hata siku ya kwanza ya semina nilisema kwamba sifa inawahusu watu wote, sio waimbaji tu. Yaani kuna wengine wanakuja kanisani wanakuwa kama watazamaji tu. Nasema ngoja tuone. Alafu kuna wengine mpaka anaamua achelewe makusudi kwamba sifa ngoja iishe kwanza. Si wanaimba huko waimbaji. Lakini sifa ni kila mwenye pumzi, kila mtu ambaye yuko hai, kila mtu ambaye ameumbwa na mwanadamu ni lazima msifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hauwezi kuinuliwa bila kumsifu Mungu. Kama unataka kuinuliwa lazima ukubali kusifu Mungu. Bwana Yesu. Sasa tuone maana ya sifa kibiblia. Kuna watu wengine kusifu na kuabudu huwa wanaona kwamba ni kama ni kutumbuiza tu. Ni kama kusubiri labda watu wamechelewa, basi wanasema hebu watu wasifu, hebu imbeni. Lakini kusifu, maana ya kwanza ya kusifu, sifa ni kusudi la Mungu kwako. Sema amen. Maana ya kwanza, sifa ni kusudi la Mungu kwako. Ukisoma katika Zaburi 7 mstari wa 17 anasema nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu. Zaburi 7 mstari wa 17. Lakini na Isaya 43 mstari wa 21, mstari wa 21 anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Isaya 43 mstari wa 21. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu.
Lakini ukisoma mstari wa juu, mstari wa 19, anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Huyu ni Mungu anaongea kwamba watu wale ambao niliwaumba, watu wale ambao nilijiumbia, nimewaumba ili walisifu jina la Bwana. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu, ni sifa, ni kusudi la Mungu kwako. Alikuumba kwa makusudi uweze kumsifu yeye. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Maana ya pili, sifa ni silaha ya vita. Sifa ni silaha ya vita. Inapambana na vitu ambavyo huvioni. Pengine ulikuwa umekaa tu umejituliza, lakini unapomsifu Mungu kuna vitu hapo ambavyo huwa vinafunguliwa kupitia sifa. Zaburi 8 mstari wa 2 inasema, kwenye vinywa vya watoto nimeweka sifa ili kunyamazisha watesi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka katika vinywa vya watoto. Watoto maana yake ni watu wa Mungu. Mungu ameweka sifa katika maisha yako, lakini hauitumii. Tunaposema tumwabudu Mungu, wewe unakaa. Wakisema upige makofi, wewe unapiga makofi kana kwamba una ugonjwa wa ukoma. Lakini Mungu anasema kwamba sifa ni silaha ya vita. Unapokuja kwenye ibada wamesifu, unapoteza kitu fulani, unakuwa na upungufu, hautakuwa sawa na wale ambao wamewahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu pokea roho ya sifa kuanzia leo. Nataka kuona watu wakiinuka kwa ajili ya sifa katika jina la Yesu. Ibada ya sifa watu waiheshimu, maana ni amri ya Mungu. Upende usipende, Mungu alikuumba ili umwabudu. Alikuumba ili umsifu yeye, umuinue katikati ya mataifa. Daudi anasema katikati ya mataifa nitalisifu jina lako bila aibu. Zaburi 149 mstari wa 6 inasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Kwa hiyo kumbe sifa ni silaha ya vita pia. Mtunga Zaburi anasema sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, manake ziwe vinywani mwa binadamu. Na anasema kwamba inasababisha kisasi hata kwa shetani. Ni upanga mkali kuwili mikononi mwao. Katika familia yako, hebu jifundishe, jizoeshe kuwa mtu wa sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaondoka hapa na vazi la sifa katika jina la Yesu. Vaa vazi la sifa katika maisha yako ili ufanikiwe, uwe na silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya tatu, sifa inawakilisha mamlaka ya Mungu. Sifa inawakilisha mamlaka ya Mungu. Unamuinua Mungu ili akuongoze. Ukisoma katika Yoshua sura ya 6 mstari wa 20. Yoshua sura ya 6 mstari wa 20 nasema, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari, kama utapata nafasi utasoma yote. Hii ni habari ya wana wa Israeli walipofika katika mji wa Yeriko. Mungu akawaambia kwamba mtakapofika hapa, kila siku mtauzunguka huu mji kwa siku 7. Mtakuwa mkizunguka kila siku, mnazunguka mnazunguka. Halafu walipewa na masharti, wanapozunguka hakuna kuongea. Wanapozunguka wanazunguka bila kupiga makelele, bila kuongea mtu na mtu. Na Mungu alikuwa amejua kwamba wapendwa wana matatizo. Wakati wa kuzunguka, kuna wengine wanaweza kusema kwamba huyu Joshua anatusumbua tu. Yaani ametuambia tuzunguke Tuzunguke nani ili mji liukuta la namna tuzunguke, maana yake ndio nini? Tutazunguka mpaka wapi? Lakini wakapewa masharti kwamba hakuna kuongea. Siku ya kwanza, baadaye wanarudi kambini. Siku ya pili, baadaye wanarudi kambini. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, ya sita. Bila shaka kuna wengine wenye vihelehele wanasema hebu ngoja tuone sasa hili ukuta. Na wanasema ule ukuta ulikuwa ni ukuta mnene sana, hata magari yalikuwa yanaweza kupita kule juu, ukuta wa Yeriko. Lakini formula ya Mungu alikuwa amewaambia kwamba siku ya saba mtakapozunguka, baadaye mpige kelele sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga kelele za shangwe, manake kelele zile kumbe ni mamlaka ya Mungu ndani ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipopiga kelele, yale mamlaka ya kimungu yakashuka, zile kuta zikashindwa kuhimili nguvu za mamlaka ya Mungu, ikabidi zianguke mpaka chini. Hebu piga makofi kwa ajili ya mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu usione kwamba ni kitu cha kucheza cheza tu, ni kitu cha watoto, ni kitu cha kupoteza muda, lakini sifa ni mamlaka ya Mungu ndani yake. Umesahau ule mstari unasema kwamba Mungu anakaa katika sifa. Aliwaambia kwamba hebu mkakae, mshangilie, mpige na makofi, mpige sijui na nini, kila aina ya sifa. Wewe fikiria watu wanashangilia tu, lakini kumbe ilikuwa ni silaha kubwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 108 mstari wa 8. Zaburi 108 mstari wa 8 inasema, Gileadi ni yangu na Manase ni yangu na Efraimu ni nguvu ya kinywa changu, Yuda ni fimbo yangu ya kifalme. Kwa hiyo tafsiri ya Kiebrania Yuda, jina Yuda ni fimbo ya Mungu, ambayo Yuda inamaanisha sifa. Ndio maana amesema kwamba Yuda ni fimbo yangu ya kifalme, ni sifa za Mungu. Utaenda kusoma Mwanzo 29 na mstari ule wa 35. Mwanzo 29 mstari wa 35 utakuta habari za mke wa Yakobo. Bila shaka mnamfahamu yule Lea. Yakobo alienda kufanya kazi ili ampate, alikuwa anampenda Rahel, lakini wakati amefanya ile kazi miaka 7 akabatilishiwa, wakamchakachulia, wakampa binti anaitwa Lea. Na waandishi wanasema kwamba Lea alikuwa na matatizo ya macho. Macho yake yalikuwa yanaenda kulia, jingine linaenda kushoto. Halafu na sura yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo Yakobo hakumpenda kabisa Lea. Kwa hiyo alipombadilishia, Yakobo akamchukia kweli Lea. Lakini wakamwambia wale wazazi kwamba sisi bwana kwetu haiwezekani umuoe mdogo afu mkubwa umwache, lazima mkubwa kwanza atangulie. Kwa hiyo Yakobo akakubali kwa shingo upande. Wakaendelea na maisha huku hampendi. Biblia nikumbuka kwamba hampendi kabisa, wamemlazimisha. Amempenda binti mwingine lakini wamemchakachulia wakampa mwingine. Ndio maana hata kwenye harusi wakasema mfunue muangalie kama ni yeye. Ilianzia kwa Lea hiyo, kwa Yakobo. Kwa hiyo wakaona huku ndani wana matatizo. Ilikuwa ni ndoa ngumu sana. Na wakati wameendelea kuishi, tunasoma hapa maandiko kwamba huyu nani Lea akamzalia Yakobo Ruben. Mtoto wa kwanza anaitwa Ruben wa Lea. Baadaye wamekaa tena akamzaa mtoto mwingine Simeoni. Baadaye akazaa tena mtoto wa tatu anaitwa Lawi. Lakini hao watoto wote, yani huyu Yakobo alikuwa hakuna, pamoja na kumzalia watoto Yakobo yani hana upendo kabisa kwa mke wake. Amezaa watoto watatu. Naye tena wakaendelea maisha, akazaa mtoto wa nne anaitwa Yuda. Na ukisoma yale maandiko akasema mara hii nitamsifu Bwana, kwa hiyo akamwita Yuda. Huyu Lea maana yake pamoja na kwamba alikuwa hapendwi, lakini alikuwa anajua siri ya sifa. Sema amen. Alifahamu. Kwa hiyo akasema sasa hivi simwiti jina jingine, mara hii nitamwita Yuda, nitamsifu Bwana. Maana Yuda maana yake ni kumsifu Bwana.
Maandiko yanasema kwamba baada ya kumwita Yuda, Yakobo ndipo alipobadilisha mawazo yake, akaanza kumpenda Lea pamoja na udhaifu aliokuwa nao. Ni kwa sababu alimsifu Bwana. Alikumbuka ya kwamba ninahitaji kumsifu Mungu kwanza, pamoja na unyonge nilionao, pamoja na udhaifu nilionao, kwamba mara hii nitamsifu Mungu. Kwa hiyo nitamwita Yuda. Na sijajua kwamba taratibu za Kiyahudi zilikuwaje, majina yanaitwa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lea akaanza kupendwa. Halafu na Mungu, kitu cha ajabu tena, alikuwa amefunga uzao wa Raheli. Miaka yote hiyo Lea alikuwa anazaa. Halafu Raheli akafungwa, na Mungu alikuwa amefunga makusudi ili kumfanya Yakobo ampende Lea pamoja na udhaifu alionao. Lakini Lea mpaka alipogundua siri ya kwamba ni msifu Mungu kwanza, akaanza kumsifu. Alipomsifu mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatembea tembea, bwana Lea, hebu njoo twende tukatembee, nani tukatembee tembee kidogo. Kama alikuwa na shida ya macho, basi unaona alikuwa anamshika na mkono, unaenda kutembea. Niliona kwenye TV moja walimtoa Lea, yani alikuwa na sura kama mwanaume, ana mandevu anayo. Halafu na makengeza, anaangalia kote kote. Maana hapa tunapata fundisho ya kwamba usimnyanyase mtu kutokana na maumbile alionayo. Sema amen. Pamoja na kwamba walimbambikizia, lakini Yakobo alipaswa kutii, maana hata mbingu zikabariki. Lakini Yakobo akaingiwa na roho mbaya kabisa, wamenipa mwanamke wa namna gani? Makengeza. Na mara nyingi watu kama unataka kuoa huwa ni waangalifu sana. Akiona mtu amechumbia binti fulani, wanaanza kuuliza, hivi kijana umeomba kweli? Unamjua kweli huyu binti? Mimi namfahamu. Wanaonekana watu wenye hekima hekima. Na wapo mpaka wako wanabadilisha, wanawabadilishia vijana kabisa, anaahirisha kuoa. Kisa tu ameonyeshwa na mama fulani kwamba huyu binti unamchukua hajatulia. Kwanza miguu yake unaona kwamba miguu yake yote imeenda kushoto. Tayari anaanza kunali, kijana anaanza kubadilika. Maana ya nne ya sifa, sifa ni hekalu la Mungu. Sema amen. Sifa ni hekalu la Mungu. Unapomsifu Mungu, unamtengenezea mazingira ya kuja kwako. Unamtengenezea Mungu mazingira ya kuishi pamoja na wewe. Kwa hiyo kama unataka Mungu akae kanisani kwako, boresha kipindi cha sifa. Sema amen. Boresha. Zaburi 22 mstari wa 3. Lakini kwa sababu ya ili tupate maana kamili tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Zaburi sura 22 mstari wa kwanza inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mfalme Daudi. Alikuwa ameona hali ya kuachwa katika maisha yake, aliona hali ya ukavu katika maisha yake. Ndipo akaanza kulalamika, Mungu wangu, mbona unaniacha? Lakini ndipo akakumbuka ya kwamba wewe ni Bwana uketie katika sifa za taifa la Israeli. Unakaa katika sifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unataka Mungu awe karibu na wewe, kama unataka ibada ziwe na upako wa Roho Mtakatifu, kama unataka neno la Mungu liwe na upako wa Roho Mtakatifu, lazima ujifunze kumsifu Mungu. Sema amen. Lazima uvae vazi la sifa. Jizoeze. Sasa tunamsifu Mungu kwa namna gani? Zipo njia nyingi, tutakwenda kuangalia chache. Njia ya kwanza, unamsifu kwa njia ya kusifu na kushukuru. Unasifu Mungu kwa njia ya kusifu na kushukuru. Zaburi 30 mstari wa 4 inasema, mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Kwa kama mtakatifu wa Mungu, lazima uwe na muda wa kumsifu Bwana na kushukuru. Ndio maana tunakuwa na nyimbo za sifa.
Kuwa na nyimbo za kumwabudu Bwana, kutangaza matendo makuu ya Mungu ambayo amefanya. Usikubali kila pambio iko nani kiongozi akupeleke. Na ndio maana tulikuwa tunajifunza maana ya kusifu ni nini, ili watu ambao wanaongoza pambio watuletee pambio ambazo zinafaa kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa tunaimba pambio fulani, naimba inasema, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili kanisani. Wangapi wanaijua hiyo? Wa .com hawaijui. Niacheni niende, yaani mpaka jasho, nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri. Imba, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Sasa kuna wakati fulani tuliwahi kuimba kwenye conference kule Nzega. Alikuwepo mzee mmoja anaitwa Kapiga. Baadaye akasimama watu mpaka jasho, tunaimba mpaka jasho. Akasema hapa nasikia watu mnaimba niacheni niende nikahubiri Injili. Mnamjua huyu aliyetunga huu wimbo niacheni nikahubiri Injili? Huu wimbo unamsifu Mungu au unafanyaje? Kwani nani amekukataza kuhubiri Injili? Si uende. Nenda kahubiri Injili. Unakaa unatupigia kelele niacheni niende, niacheni niende. Baadaye ndio akatuambia kwamba hiyo pambio alitunga mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi wakamtenga. Sasa wachungaji walipomtenga akaamua kuwatungia hiyo pambio, niacheni niende nikahubiri. Amefanya dhambi alafu anataka ahubiri Injili huko ana madhambi. Kwa hiyo hata pambio lazima uwe mwangalifu, pambio gani unaimba. Sio zote ambazo zinaleta utukufu kwa Bwana. Kwa mfano pambio hii kitafakari kwanza, haihubiri Injili, haimsifu Mungu, haimwabudu Mungu. Yaani ipo ipo tu, ipo hewani hewani. Lazima uwe mwangalifu na pambio. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsifu Mungu kwa njia ya kusifu na kushukuru. Anasema mwimbieni Bwana zaburi. Zaburi maana yake ni sifa za Mungu. Ndio maana leo tumesoma sana kitabu cha Zaburi. Njia ya pili ya kumsifu Mungu, unamsifu Mungu kwa kuinua mikono yako juu. Kuinua mikono ni njia ya kusalenda, ya kuachilia, ya kuonyesha kwamba wewe si kitu, bali Mungu yeye ndiyo yuko juu ya yote. Sema amen. Unaondoa heshima yako unapokuwa kwa Mungu. Zaburi 65 mstari wa 4 inasema, ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Huwa ninaona hapo watu wanapomwabudu, hata hapa nilikuwa naangalia, yaani watu wanaabudu wamekunja mikono tu. Ingekuwa Mungu yani anashuka, yaani wengi wangekuwa wanapewa adhabu. Kwa sababu kwenye sifa ndipo ambapo Mungu anashuka, ndipo ambapo anaonekana. Unaachilia kila kitu, vyote unamwachia Mungu. Kuna pambio moja ambayo tulikuwa mwimbaji mmoja aliimba, mimi ni wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke. Imba. Mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Unapoimba hivyo hivi, unamaanisha kweli kupungua? Unamaanisha kweli kujishusha? Maanake maneno haya Mungu, tunataka Mungu wewe ndiwe uwe juu ya yote, utawale mambo yangu yote, maana wewe ni zaidi ya yote, ndio muumbaji wangu. Daudi anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Zaburi 138 mstari wa kwanza na wa pili inasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Painulieni patakatifu mikono, maana tunapokuja mbele za Bwana tunainua mikono kwa ishara ya kusalenda, kuachilia kwa Mungu, kumruhusu Mungu afanye anavyotaka, akuchunguze, akuangalie, akuongoze. Unainua mikono. Lakini sasa hivi tumekuwa wavivu kweli kuinua mikono. Yaani kiongozi mpaka apige nani kweli, ahamasishe kweli, inua mikono. Lakini ile ya kutoka ndani inatakiwa uinue mikono wewe mwenyewe automatic, bila kuambiwa na Mungu. Sema amen, bila kulazimishwa na kiongozi. Tena naangalia makanisa mengine ambayo yameendelea, yaani wanapoanza kuabudu, yaani hakuna hata kusema simameni. Watu wasifu wakipewa tu nafasi anaanza kuimbisha. Unaona tu watu wengine hapo anasimama pale, anasimama, anasimama, baada ya kanisa zima linasimama bila kuhamasishwa. Tunatakiwa tufikie level ya watu kuelewa kwamba mimi nimekuja kanisani, wajibu wangu ni kuja kumwimbia Bwana, kulisifu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji mpaka kiongozi atuhamasishe, mpaka anaanza kusema usahau mambo ya nyumbani, usianze kuwaza si maharagwe umepika, si nini, upo kanisani. Wewe mwenyewe automatic umekuja mbele za Mungu, kwani umeletwa na kiongozi? Umekuja mwenyewe. Sasa tunatupa kwenye wakati wa kuabudu, kwa nini unakaa tu bila kushughulika? Ninaomba upone. Vaa vazi la sifa kuanzia leo. Mungu akuguse unapoingia katika ibada, ujihimize mwenyewe, ujue wajibu wako kwamba umeumbwa ili umtukuze Mungu. Ule mstari mwingine tulisoma mwanzoni kule, anasema mbweha si watu gani wanyama wanamtukuza Mungu kwa sababu ninawapa maji. Kumbe hata ndege nao wanamtukuza Mungu. Sasa wewe ni binadamu, Mungu amekuumba kama binadamu, amekupa na akili. Kwa nini usimsifu Mungu? Kwa nini usimwabudu Mungu kutoka ndani? Painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya tatu, tunamsifu Mungu kwa kupiga magoti mbele zake. Tunamsifu Mungu kwa kupiga magoti. Kwa kumbe unapokuwa umepiga magoti na penyewe ni njia mojawapo ya sifa, kwa kupiga magoti mbele zake. Kuna mambo ambayo unatakiwa umpigie magoti Mungu, ishara ya kunyenyekea. Zaburi 95 mstari wa 6 na wa 7 inasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye muumba wetu, Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomsifu Mungu jishushe. Efeso 3 mstari wa 14 inasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema ninampigia Bwana magoti, ninapiga magoti mbele za Mungu ili Mungu anikumbuke. Kupiga magoti ni hali ya kunyenyekea. Kupiga magoti ni hali ya kusalenda mbele za Mungu, ya kwamba Mungu ni mkuu sana, anastahili watu wote wampigie magoti. Haijalishi ni mfalme, haijalishi sana ana ukubwa gani, lakini mbele za Mungu wote tutapiga magoti mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya nne, tutaenda kuangalia njia 8 ili baadaye tumsifu Mungu na kuabudu na baadaye tutamaliza. Njia ya nne, tunamsifu Mungu kwa kumtangaza.
Unamsifu Mungu kwa kumtangaza, kujigamba kwake, au unajivunia Mungu wako? Sema amen. Unajivunia. Ukisema Ayubu 19 mstari 25, tunakuta Ayubu anasema kwamba lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na ukumbuke Ayubu wakati anaongea maneno haya alikuwa katika dhiki, alikuwa katika magonjwa, mali zake zilikuwa zimefilisiwa, alikuwa amepata mambo mazito na magumu. Lakini baadaye Ayubu katika maumivu makali, katikati ya maumivu makali, akaanza kujigamba, anasema kwamba najua mimi mtetezi wangu siku moja lazima atasimama. Pamoja na kwamba nipo katika dhiki, anajigamba kwa Ibilisi ya kwamba najua Yesu wangu siku moja lazima atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu na wewe na muda unapokuwa na mahitaji yale ya muda mrefu, wakati mwingine anza kujigamba mbele ya adui kwamba wewe shetani ni mwongo, mimi najua kwamba siku moja lazima nitasimama, siku moja lazima nitatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojigamba hata adui huwa anaogopa, anatetemeka. Kuna siku moja tulikuwa tunamwombea mwalimu mmoja alikuwa na matatizo, shetani alikuwa amempiga pepo la ulemavu. Alikuwa mwalimu kabisa, mtu mzima, lakini ghafla akawa mlemavu, hawezi kutembea. Tukaanza kumwombea, baadaye mapepo yakaanza kulipuka. Baadaye tunafunga na kuomba siku 3, siku 4, lakini hatembei kabisa yule bwana. Ameshikiliwa, shetani ameshikilia miguu yake. Siku moja tumemwombea sana zaidi ya mwezi, tukawa tumepanga siku moja sasa kumwombea. Tulipofika tukamkuta yule bwana siku ile ana imani kweli, ameamua kutoka. Tulipofika tukasema, jamani, leo mimi sitaki mniombee, leo mimi ninatembea. Na amelala. Yaani hata mtu yote asinishike, mimi leo lazima nitembee. Mimi natembea, mteteaji wangu yupo. Baadaye anasimama, anajiinua, akijiinua anaanguka chini. Sasa sisi tunataka tumdake, tunamhurumia. Sasa msinishike kabisa, mimi natembea, najua Mungu ana nguvu, lazima nitembee leo. Anajaribu tena kujiinua, anaanguka. Anajaribu tena kujiinua, anaanguka. Siku ya sisi tulikuwa na raha sana waombaji, tunasema tu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baada ya muda yule bwana akainuka, akafaulu, akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye sasa ikaingia hatua sasa ya kuanza kutembea. Anajigamba, shetani wewe uniwezi, mimi lazima nitembee. Shetani wewe uniwezi, mimi lazima nitembee. Baada ya muda tukaona jamaa akaanza kunani kutembea. Anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi waombaji tukaanza kujigamba, kumbe tunaweza kuombea na sisi bwana. Mlemavu ametembea leo. Lakini ilikuwa ni kwa sababu yule bwana alijua ya kwamba siri kubwa ni yeye mwenyewe kuchukua hatua ya kutambua mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipoona kwamba amekandamizwa, bado yupo katika dhiki, akaanza kusema mimi najua siku moja mtetezi wangu lazima atasimama, anitoe katika dhiki hii, anitoe katika mateso haya, lazima atasimama. Na kweli Ayubu, Mungu akambariki kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba alibarikiwa mara mbili ya mali alizokuwa nazo, akapata na mabinti wazuri sana kuliko wale wa kwanza aliokuwa nao. Mungu akarudisha ile vita vyote ambavyo vilikuwepo akaviondoa. Ni kwa sababu alijua, alijigamba. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujigambe. Unamkumbuka Daudi ukisoma Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 47. Daudi akamwambia yule Mfilisti kwamba wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ka Daudi kakajigamba mbele ya Goliati, mbele ya adui. Bila shaka yani hata Goliati mwenyewe alikuwa kama anajikazakaza tu, lakini kalimpiga mkwala wa nguvu kwamba unanijia na fimbo si na nini, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi yule ambaye unawatukana, umelitukana na jeshi la mbinguni, umetukana jeshi na taifa la Mungu umelitukana. Mimi leo lazima nitakuangamiza.
Msifu Mungu tuna kwa kumtangaza, tunajigamba kwake au unajivunia Mungu wako. Kwa lazima kuwe na nyimbo za namna hiyo, lakini pia lazima utamke maneno kama hayo ya kukiri uwezo wa Mungu. Njia ya tano, tunamsifu Mungu kwa kuwa na nyimbo mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsifu Mungu kwa kuwa na nyimbo katika moyo wako. Unapokuwa umelala, unatembea, upo kazini, lazima kuna uwe na kawimbo ambako kanakugusa. Na hizo nyimbo huwa zinakuja automatic. Sijui kama hiyo hali imeshawahi kukufikia. Unafanya shughuli zingine lakini unashtukia tu unaimba. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. La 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 la. Unaendesha gari, la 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 la. La la la. Unaendesha boda boda. Unaosha vyombo. Lazima ujizoeze kuwa na wimbo ambao unaimba. Kuna siku moja tulienda kwenye msiba kule, tulienda kwenye msiba Bukene, kwenye msiba wa Mzee Malude. Wakati tunarudi tulikuwa tumembeba baba yake na Mwalimu Ibra. Sasa tumefika maeneo ya Puge, tulikuwa na gari ya shule ya Furaha, hatukuwa hatujawasha radio. Lakini ghafla yule mzee akaanza kusikia pambio zinaimbwa. Alikuwa amekaa mbele. Baadaye akaniuliza, dereva, hivi umewasha radio? Yaani live kabisa tunatembea tuko speed kwenye gari. Na umewasha radio? Sema, hii radio haina nani bwana, haina flash. Hii gari bwana tumeazima, haina flash. Bwana nasikia muziki mzuri sana. Nasikia watu wanaimba. Bwana nasikia mzuri sana. Baadaye akaanza kuimba, yani anasikia mzinga wa praise inapigwa. Anasikia kwa masikio, yani kama anasikia kama gari yote wanaimba. Wakati sisi wengine tunaona ni kimya kabisa. Tulikuwa na Mwalimu Ibra baadaye akaogopa akasema, au mzee anataka kutwaliwa nini? Baadaye mimi nikamtania akasema basi, nikasema mzee naona umepata neema au ni malaika wa mbinguni anakuimbia. Sasa inawezekana bwana. Kama hakuna, akaanza na kushika, hii hujawasha radio kweli? Mimi sijawasha radio. Anasikia muziki unaimba. Lazima uwe na nyimbo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Efeso 5:19. Efeso 5:19 inasema mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo kumbe kuna kuimba katika moyo. Unamwimbia Bwana katika moyo wako. Tenzi inaweza kashushwa tenzi kwa ajili yako. Zaburi fulani, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Upo katika dhiki, unasikia wimbo unakuja, Bwana ndiye mchungaji wangu. Unasikia tu kuongea, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza, huniongoza. Wimbo unapita pale. Paulo anasema na kumshangilia Mungu Bwana katika mioyo yenu, mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la sita, njia ya sita, tunamsifu Mungu kwa kucheza. Tunamsifu Mungu kwa kucheza. Zaburi 149 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema, haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la wataua. Israeli na mfurahie yeye aliyemfanya, wana wa Sayuni wamshangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kucheza na kwenyewe ni kibiblia kabisa. Shetani aliiba tu mambo ya kucheza. Kama Mungu amekupa kipaji cha kucheza, cheza. Rafiki yangu Mnyema akibarikiwa wakati mwingine huwa anacheka, anacheza mpaka anaruka. Mimi si kwa kweli kucheza, nilipokuwa Sayuni alikuwa ananiweka nyuma au nakaa bench tu. Sina uwezo wa kucheza. Lakini huwa nacheza cheza, lakini kila nikicheza wanasema unakosea. Lakini sasa mimi ndio Mungu amenibariki kwa njia hiyo na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsifu Mungu kwa kucheza. Kwa hiyo ukiwa kwenye ibada usiache kucheza, usijizuie kucheza. Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Ni kibiblia kabisa. Tunacheza.
Mbele za Bwana, tunamchezea Mungu. Njia ya sita, ya saba, tunamsifu Mungu kwa chombo cha sifa. Tunamsifu Mungu kwa chombo cha sifa. Tafuta chombo chochote ili umsifu Mungu. Samueli wa kwanza 16:23 tunakuta habari za Daudi. Nasema ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Kupitia tu vyombo vya muziki, kupitia keyboard, kupitia magitaa, ibilisi anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yanaondoka. Maana ni njia ya kumkaribisha Mungu, ni njia ya kuleta uwepo wa Bwana kanisani. Hata katika mkutano, watu wakisikia vyombo wanaanza kuja katika mkutano wa Injili. Njia ya mwisho, tunamsifu Mungu kwa kupiga makofi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Na wataalamu wa sifa walishabadilisha, unapompiga makofi ya sifa kwa Mungu, wanasema unapandisha mikono huku juu, unapiga makofi namna hii. Ile kama unampigia kiongozi wa kawaida, unapiga chini namna hii. Sio hata wabunge wanapiga kama meza tu. Lakini Mungu wetu piga namna hii. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi. Mikono iko juu. Lazima Mungu wetu awe tofauti. Kwa hiyo kupiga makofi na yenyewe ni kibiblia. Kama wewe umefundishwa kama kupiga makofi ni dhambi, basi hiyo Biblia yako ina matatizo. Sio Biblia hii ambayo tunaifuata sisi. Wale nawashambulia sana hata wachungaji wa Ulyankulu kila nikikutana nao, maana mimi ni katibu wao. Lakini sasa hivi kuna makanisa wameanza kupiga makofi kule. Wameanza kucheza pia. Maana ni kibiblia. Kwamba wewe mchungaji, hebu tuambie kwa nini hampigi makofi nyinyi? Hakuna sababu ya msingi. Na ni dini moja, ni kanisa moja. Ni lazima sisi kama wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tuwe na formula ya namna ya kumsifu Mungu kibiblia. Kwa hiyo mtu yeyote asikuhukumu unapopiga makofi, unapocheza mbele za Bwana. Ni Mungu mwenyewe ndiye alituumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii nataka uvae sifa, vazi la sifa na kuabudu. Sema amen. Ruhusu kelele za shangwe katika maisha yako. Ruhusu kelele za kucheza, kelele za kumshangilia Bwana. Umshangilie Mungu kutoka moyoni mwako. Badilisha tabia hata pale nyumbani, kama una watu, imbeni pambio ndipo muombe. Sio kuwaita tu, watoto njoni tuombe. Tayari wakishafika, haya nendeni mkalale. Wafundishe watoto wakingali wadogo kumsifu Mungu. Na unapofundisha watoto bado wadogo, watakuwa wakiyashika yale maadili ambayo umewafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anataka tucheze. Kwa hiyo siku ya leo, hebu tuvae vazi la sifa. Nitaomba watu wa sifa watuchagulie pambio moja yenye nguvu, watu tumsifu Mungu kama haujawahi kumsifu Bwana, maana leo ni siku ya sifa na muziki. Sema amen. Ujiweke sawa sawa, jiweke vizuri. Ndio maana nimemaliza.
Hebu nyosha mkono wako mbele za Mungu wetu.
Bila vyombo, tuimbe bila vyombo. Haleluya. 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 Tukiwa katika uwepo huu, nataka kuomba na watu ambao roho ya hofu imewakumba. Hata unapokuwa nyumbani unasikia hofu, unasikia kama unakufa, hauna amani moyoni mwako. Hebu pita mbele tuweze kuomba Mungu kwa ajili yako. Unasikia roho ya hofu katika maisha yako, amani imepotea, unasikia hali ya kuogopa bila sababu ya msingi. Hebu njoo tuombe mbele za Bwana Mungu ambaye anakaa katika sifa, atakwenda kukufungua katika hiyo roho ya hofu. Ila basakatala basikiri. Haleluya. Haleluya. Sogea mbele, sogea mbele. Haleluya. Haleluya. Naomba watumishi wa Mungu tusogee, tuombe kwa pamoja kwa ndugu zetu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele za uso wako Bwana. Asante kwa sababu ni Bwana unakaa katika sifa. Tunaamini kwamba nguvu zako ziko mahali hapa. Tazama, inakuja kinyume na nguvu zote za giza, inakuja kinyume na mamlaka yote ya kuzimu, nguvu za pepo wabaya, mapepo ambayo yanasababisha hofu. Kwa jina la Yesu, ninaondoa hayo mapepo katika jina la Yesu. Roho ya hofu ikaondoke kwa mama huyu, roho ya hofu ikaondoke ndani ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Bwana wa mabwana, wewe Yesu ni mfalme wa falme, ujibuye kwa moto. Tunaomba amani yako ikatawale katika Sikilivo